Mjasiriamali. Mjasiriamali ni mtu ambaye ana uwezo au ana elimu ya kuweza kutatua changamoto yoyote ambayo inaizunguka jamii kwa kutumia lile tatizo kwa yeye kujiingizia kipato. Mfano, jamii inayokuzunguka wewe, kuna changamoto ya huduma ya kifedha, yani ile ya uwakala. Kwa hiyo kama mtaa wako uliopo wewe hakuna, yani watu wa pale wanapata changamoto sana ya kupata sehemu ya kutoa pesa na kuweka pesa, basi wewe utakwenda kuanzisha ile biashara ya uwakala, basi wewe umeweza kutatua changamoto ambayo ipo kwenye ile jamii ambayo ni ya kwa kuweka ile huduma karibu na watu. Kwa watu wale wanaweza kuona wewe kama mjasiriamali umeweza kutumia ile fursa kujitengenezea kipato. Kwa hiyo hii ndio maana halisi ya kuwa mjasiriamali. Hai, jina langu ni Haika na ni mjasiriamali. Ninajihusisha na biashara kwa njia ya mtandao, biashara tofauti tofauti. Moja ya biashara yangu ni ya fashion, yani ya mavazi pamoja na bidhaa nyingine tofauti kama smartwatch, simu, bidhaa tofauti tofauti ambazo zote tunaagiza kutoka nchi tofauti kama China. Tunatumia application ya Alibaba, naagiza bidhaa zangu huko na zinaweza kunifikia hapa Tanzania na kuweza kuziuza kwa njia ya mtandao. Ni jambo ambalo nimeweza kujifunza tu, sio kama nimeenda na elimu nalo, bali ni swala ambalo nimeweza kujifunza kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikukaribishe na wewe kama unapenda kuwa mjasiriamali, unaweza ukajiunga kwenye programu yetu ambao ninafundisha wafanyajasiriamali tofauti namna gani ya kuagiza bidhaa zao kutoka China. Basi na wewe unaweza ukajiunga ukapata kujifunza. Lengo la chaneli hii hapa ya Business Eagle Startup ambao ni kwa ajili ya wajasiriamali, lengo letu ni kufundishana, kuelimishana namna gani ya kufanya biashara kwa njia ya mtandao. Na siku ya leo nimeandaa somo ambalo linatuelimisha ni namna gani au unaweza vipi kuwa mjasiriamali au mjasiriamali ni nani. Watu wengi tunafanya biashara mtandaoni, wote tunajiita wajasiriamali kwa sababu tunauza bidhaa, lakini kama unafanya biashara ambayo haitatui tatizo la watu kwenye jamii, basi wewe bado hujawa mbunifu, yaani hujawa mjasiriamali. Mjasiriamali ni mtu ambaye lazima uwe na uwezo wa kutatua tatizo kwenye ile jamii ambayo inakuzunguka. Nataka nieleze mambo ambayo yanaweza kukufanya wewe kuwa mjasiriamali, ambapo nitaongelea mambo 8 ambayo ya kuzingatia ili ya kufanya wewe kuwa mjasiriamali wenye mafanikio, ili ufanikiwe. Nakumbuka siku moja nilikuwa kwenye debate Clubhouse, tulikuwa tunaongelea mjasiriamali ni unazaliwa ukiwa unazaliwa, yani mjasiriamali ni kipaji au ni kitu ambacho unajifunza. Kwa upande wangu naamini kwamba ili kuwa mjasiriamali ni lazima ujifunze, kwa sababu huwezi kuwa unafahamu yani ukazaliwa ukiwa unajua. Hapana. Basi mtu mmoja alisema kwamba yeye amefanya biashara nyingi tofauti lakini zote zimefeli. Kwa hiyo anaamini kwamba ujasiriamali ni jambo ambalo umezaliwa nalo, yani unazaliwa nalo, yani sio kipaji chake, kwa hiyo amekata tamaa kwa sababu hiyo. Hapana, ujasiriamali ni jambo la kujaribu, yani unajaribu kila siku bila kukata tamaa. Kwa hiyo mimi nashauri au ninaweza kumweleza mtu yoyote yule ambaye anataka kuwa mjasiriamali, anayefikiria kuanzisha biashara, anayefikiria kuwa na side hustle ambayo inaweza kumuingizia kipato, basi ninachomwambia ni kwamba ni kujaribu. Wakati unaanza biashara unakuwa hauna uhakika, yani hauwezi ukawa na uhakika 100% basi hili swala litafanikiwa, lakini hilo swala halipaswi kukuzuia wewe kuanzisha biashara. So unachotakiwa kufanya ni kujaribu, kujifunza na kuweka akili yako yote hapo, uwezo wako wote weke kwenye kile unachokifanya, ndivyo unavyoweza kwenda kufanikiwa kwenye swala hili la ujasiriamali. So niende kwenye point ambazo zinaweza kukufanya wewe kujihisi kama yani kuwa mjasiriamali, kwa sababu watu wengi tunafanya biashara lakini si wajasiriamali kwa sababu hatufanyi yale yote ambayo Au hatufikii malengo yetu kwa sababu hatufanyi vile vitu vyote ambavyo vinaweza tukafanya sisi tukafanikiwa kwenye ujasiriamali wetu. Kwa hiyo kwa sababu ili uwe mfanyabiashara, ili uwe mjasiriamali sana, hutakiwi kufocus na kitu kimoja. Mjasiriamali unabidi uwe na mambo mengi tofauti tofauti ya kuingizia kipato ili uweze kufanikiwa. Kama lengo lako ni kwa mafanikio, huwezi ukatarajia kitu kimoja au biashara moja ikakufanikiwa. Mfano kama mimi nafanya biashara nyingi tofauti, nauza bidhaa nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo inakuwa inanipa option za mimi kwamba endapo leo nisipouza bidhaa hii, basi ile bidhaa nyingine itatoka, kwa sababu kwa hiyo ili kuweza kumaintain uchumi. Kwa hiyo wakati unakuwa mjasiriamali usitegemee kwamba jambo moja ndo linaweza likakutoa wewe kimaisha. Hapana, ni lazima uwe na uhakika kwamba unafanya mambo tofauti tofauti, unajaribu, kwa sababu kuna kimoja kita work, ndio, na kitu kimoja ndio kinachoweza kukutoa, lakini lazima ujaribu mambo mengi ili uweze kuwa stable kwenye ile ujasiriamali wako na kutokupunguzia wewe kutokata tamaa. Endapo ukifanya kitu kimoja kikifeli, basi wewe na wewe umekwisha. Basi mambo ya kuzingatia ili wewe kuwa mjasiriamali, jambo la kwanza unatakiwa upende kile unachokifanya. Mfano umeamua kufanya biashara ya vipodozi au unatengeneza bidhaa aina yoyote, hakikisha kwanza kwamba unapenda ile bidhaa yako, unapenda ile biashara yako, unapenda ile huduma ambayo unaitoa. Kama vipodozi vyako ni kwa ajili ya kufanya watu wawe na ngozi nzuri, basi uhakikishe kwamba kweli unapenda kuwa na ngozi nzuri, unatumia muda wako mwingi kwa ajili ya kujifunza ni namna gani ya kuweka ngozi ya mtu mwingine katika hali nzuri. Kwa hiyo ni lazima upende kile unachokifanya. Huwezi kufanya biashara kama hauipendi. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana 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 kulizingatia wakati unataka kuwa mjasiriamali, wakati unapoanzisha ile biashara, ili iwe rahisi kwa wewe. Hata kwa mfano unafanya biashara hiyo kwa njia ya mtandao, itakuwa rahisi zaidi wewe kama kuandaa content za ile bidhaa, za ile biashara yako, kama utakuwa unaipenda. Jambo la pili, unabidi ufanye kazi kwa bidii. The good thing ambacho cha kuwa mjasiriamali ni kwamba hakuna mtu yote atakaye kupangia. Yaani lazima sio kwamba unapangiwa kwamba huu ni kuanzia saa 2 mpaka saa 10 unatakiwa uwe sehemu fulani. Hapana. The good thing about kuwa mjasiriamali ni wewe unakuwa mwenyewe ndio bosi, wewe mwenyewe unajipangia ni muda gani ufanya kazi na muda gani usifanye. Lakini kama mjasiriamali na unavyoanza, kiukweli ni lazima ufanye kazi kwa bidii. Na unafanya kazi kwa bidii nikimaanisha kwamba yani unaweza ukafanya kazi kwa masaa 24 mfululizo bila kupumzika, kwa sababu unahitaji kufika kwenye level fulani ya kimaisha. Kwa hiyo wajasiriamali huu haturiziki. Kwa hiyo huwezi kurizika na kile, kwa sababu jinsi unavyozidi kukua kila siku ndo bili zinavyozidi kuongezeka, maisha yako yanazidi kupanda juu. Kwa hiyo you have to make sure kwamba unafanya kazi kwa bidii. Yaani ni lazima ufanye kazi sana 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 sana. And ni tofauti na ule mtu ambaye ameajiriwa, ndio ana uhuru lakini kipato chake inakuwa iko limited. Lakini wewe mjasiriamali unajipangia mwenyewe kwamba mimi nahitaji milioni 10, basi kama nahitaji hizi pesa inanibidi nifanye kazi kwa bidii. Kwamba umejiwekea labda ndani ya wiki moja, basi utabidi ufanye kazi mara 10. Kama ulikuwa unaingiza milioni 1 kwa wiki, basi ili uweze kupata milioni 10 lazima ufanye kazi mara 10. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ya ujasiriamali, ni lazima ujitume, ujiongeze bidii ili uweze kufikia malengo yako kwa haraka na kwa muda sahihi, kwa sababu ujasiriamali unakuwa yani ukiwa unaonekana, hakuna ku cheat, hakuna ku shortcut kwenye ujasiriamali. Ni lazima ufanye kazi, ni lazima ujitume kwa bidii. Jambo lingine kuu ambalo la kuzingatia sana, ambalo ni jambo la tatu ambapo linaweza kufanya ukawa mjasiriamali, hakikisha kile unachokifanya ni unatatua tatizo katika jamii inayokuzunguka. Inamaanisha nini? Mfano unatoa huduma ya mfano mahali unapoishi kuna tatizo la maji hapo mtaani kwako, basi kama wewe una uwezo kwenda kuchimba kisima ukaanza kuwauzia watu maji. Ina maana kwamba umeona tatizo la maji katika mtaa unaoishi, ukaamua kwamba kwa sababu mtaani kwangu kuna tatizo la maji na mimi nina uwezo wa kutatua ile tatizo kwa nikichimba kisima, basi ili tatizo la maji linaweza likaisha kwenye hichi kijiji. Basi unaweza kuchimba kisima na unaweza ukatolea huduma ya maji kwa bei ambayo utaona wewe ni rafiki, lakini Wewe hapo unajitengenezea kipato ukiwa pia umetatua tatizo la wale watu ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo ni muhimu sana uhakikishe kile unachokifanya unatatua tatizo lote. Kwa biashara yote ile unayoifanya au huduma utakayoitoa ni lazima iwe inatatua tatizo la mtu. Ni lazima hujiamini kwenye swala hili la kujitoa ile huduma. Jambo lingine la kuzingatia la kufanya ili uwe mjasiriamali, lazima ujifunze. Kwenye ujasiriamali ni kila siku ya Mungu unatakiwa ujifunze. Every day you make sure kwamba umejifunza kitu. Siku isiishe bila wewe kuwa umejifunza chochote kile. Nikisema kujifunza ninamaanisha kwamba kuna njia nyingi za kujifunza. Sana sana unaweza kujifunza kwa watu ambao wanafanya kile unachokifanya ambao tayari wamefanikiwa. Hamna njia nzuri sana ya kufanikiwa au kufanikiwa haraka kwenye kile unachokifanya kwa kujifunza kwa mtu ambaye tayari amefanikiwa kwenye ile swala. Mtu ambaye amefanya kile anafanya kile unachokifanya ni rahisi yeye kukusaidia, kukucorrect kwa sababu anajua ni nini uhalisia wa ile jambo unalolifanya. Kwa hiyo una njia nyingi za kujifunza. Unaweza ukamfuata mtu ambaye anafanya ile jambo au ukasoma vitabu au ukaangalia makala tofauti tofauti. Hiyo ndio njia rahisi ya wewe kuweza kujifunza. Na kama sasa hivi social media is a good place ya kujifunza. Mfano unaingia YouTube, unaweza ukaangalia video, mtu akakuelimisha mwanzo mwisho ni namna gani ya kuanza biashara step by step, na wewe ukaenda ukafanya hivyo. Ni vizuri ukajifunza pia kwa mtu ambaye kweli amefanya hiyo biashara. Na hilo ni swala la kuzingatia sana sana ili kuepuka makosa ambayo yatakufanya wewe ujirudie. Sio kila biashara itaenda kwenye scenario ambayo ile ya kusoma kwenye vitabu. Ni vizuri zaidi ukajifunza kwa mtu ambaye anafanya kile kitu. Kwa hiyo ni njia nzuri ya wewe kufanya wewe kuwa mjasiriamali, lazima uwe tayari kujifunza kila siku ya Mungu. Jambo lingine la tano ambalo ni la kuzingatia sana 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 ni lazima umfahamu mteja wako ni nani. Yaani sifikiri kama utaanzisha biashara alafu hujui ni nani anaenda kununua hiyo bidhaa. Utauza bidhaa lakini hujui mteja wako ni nani. Mfano unataka kupika chakula, unataka kupika chakula. Kama hufahamu kwamba ni nani atakaye kuja kununua hicho chakula chako, basi hiyo ni changamoto kwa sababu utamuuzia nani. Ni lazima kabla kuanza biashara ni lazima uandike mpango ambao unaeleweka, kufahamu kwamba basi mteja wangu mimi hapa wa hichi chakula ni watu wa ofisi fulani fulani wanakaa hivi, yani nimezungukwa na watu wa ofisini. Kwa hiyo ni ufahamu ni namna gani unaweza kuwafikia wale watu na kuweza kuwahudumia kupitia ile bidhaa yako ambayo unaitaka. Kama hujui kwamba ni nani mteja wako, hiyo ni changamoto ambayo itakufanya ushinde biashara ukate tamaa mapema. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kabla hujaanza biashara yako ukamfahamu mteja wako ni nani, ni namna gani ya kumfikia, anapenda nini, tabia zake ni zipi, ili wewe kama makampuni mengi ambayo yamefanikiwa yanafahamu vizuri wateja wake ni wakina nani. Kwa hiyo na wewe kama unaanza biashara mwenzangu, ni lazima umfahamu mteja wako ni nani kwa undani zaidi, ili iwe rahisi kwa wewe kumpata. Maana biashara bila mteja basi hapo hakuna biashara. Jambo lingine la muhimu sana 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 ili uwe mjasiriamali ambao ufanikiwe kwenye ujasiriamali yako, ni lazima uhakikishe kwamba umeajiri watu au una timu ambayo inaelewa nini unataka. Ni timu ambayo ni watu ambao ni sahihi sana kwako kufanya nao kazi. Namaanisha watu sahihi ni watu ambao wanajielewa, ni watu ambao ukipoteza wewe na wao wamepoteza. Unajua kuna ile unafanya kazi na mtu yeye hana familia, maybe wewe una familia. Yeye anachukulia, unampa kazi, anaichukulia poa, hata ukimfukuza kazi kesho, yeye hajali. Yaani hana uchungu na kile unachokifanya. Mtu ambaye hamwezi mkakaa mkaongea, ni mtu ambaye hawezi kukushauri. Hakikisha kwamba una mtu ambaye anaweza kukushauri, kwa sababu wewe huwezi kuwa perfect. Wafanyabiashara wakubwa wote wanasikiliza timu zao bora ndo zinawafanya wao Kwenda mbele. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba umezungukwa na watu ambao ni bora katika biashara yako, ambao wanafahamu ni nini future ya hiyo biashara yako, unataka ufike wapi, wanaelewa kwa umakini zaidi. Hao watu ndio wanaweza kukusaidia wewe kufikia malengo yako kirahisi zaidi. Hawezi kukuangusha njiani. Yaani hata usipokuwepo, una uhakika kwamba mtu huyu atasimama kwa ajili yangu kuhakikisha kwamba biashara hii inasonga mbele. Jambo lingine la muhimu zaidi pia ambalo ni tunaenda ni jambo la saba ambalo ni la muhimu sana kwenye biashara yako ni kusikiliza malalamiko ya wateja. Ukipoteza mteja, kwa sisi wafanya biashara mtandaoni, yani ukipoteza mteja mmoja, jinsi gani inavyokuangusha. Akileta feedback mbaya kwako au akimwambia mtu mwingine ni vigumu, yani ni inakupotezea wateja wengi. Yani mteja mmoja anaweza kupotezea wateja wengi sana kwa sababu hujui power ya ule mtu ana watu kiasi gani, na wewe umeshakuwa kwenye macho ya watu. Yani ni tofauti na biashara ambayo iko sehemu, mfano ni duka, wanaokuja kununua ni mpita njia, hawakutani. Lakini pia bado utakuwa umeweka sehemu community, bado tu watu watakutana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuepuka kusikiliza malalamiko ya wateja na kuyatatua. Yaani uhakikishe kwamba umejua mteja wangu ana tatizo gani, endapo labda alipata bidhaa sijui ina changamoto yoyote, hakikisha umemsikiliza na umemsolvia tatizo lake lile. Ya, kama mfanya biashara nilisema kama mwanzoni, kama mjasiriamali lazima uhakikishe kwamba unatatua tatizo la yule mteja wako kwenye jamii. So kama biashara yako haitatui tatizo, basi ni rahisi zaidi kufa. Kwa hiyo ni lazima ujue matatizo ya wateja wako ni yapi na kuwasikiliza maoni yao ni yapi, nini kibadilishwe, ili wewe uweze kuboresha bidhaa yako na huduma yako na ili uweze kutimiza malengo yako. Mteja ndio kila kitu kwenye biashara. Yaani kitu cha kwanza kwenye kinachobeba biashara ni mteja. Kwa hiyo ni lazima umjue mteja wako na kumsikiliza nini anataka. Jambo la mwisho na jambo la nane ambalo ningependa kuliongelea kwa siku ya leo, ili wewe kukamilika kuwa mfanya biashara au mjasiriamali kwenye jamii na kwenye jamii ambayo inakuzunguka, ni lazima utengeneze mahusiano mazuri na watu wengine kama wafanyabiashara wenzako. Ya, unajua endapo utapokuwa na mahusiano mazuri na wafanyabiashara wenzako, basi wewe ni rahisi, ni rahisi mimi kwa mfano mimi ni mfanyabiashara nauza hizi smartwatch, lakini kuna kama na mahusiano mazuri na mtu ambaye anauza simu, mteja aliyefika kwangu akaniambia kwamba anahitaji labda, kwa sababu nauza smartwatch, ataniuliza labda anahitaji simu. Kwa kama sina mahusiano mazuri, yani simfahamu mtu anauza simu, basi hadi mimi kumdirect yule mteja kwa mtu mwingine, kwa sababu sina anayemfahamu kwamba like najijua tu mimi muuzaji wa saa, basi sifahamu mtu mwingine anauza smartwatch, anauza simu. But kama nina mahusiano mazuri na wafanyabiashara wenzangu, basi huyu mtu ametaka simu na alikuwa ni mteja wangu wa smartwatch lakini kataka simu, basi nitamdirect kwako, nitamwambia kwamba yake fulani ndo anauza simu. Na wewe kama tuna mahusiano mazuri, basi endapo utapata kitu kule kwenye ile biashara ambayo labda nimekupa mteja kanunua simu, kuna watu wana mioyo mizuri watakupa na wewe tip na utapata faida kwenye ule, kwa njia ya ule mteja, kwa sababu ndio udalali tunaenda hivyo. Kwa hiyo ukiwa na mahusiano mazuri na wafanyabiashara wenzako wengine, kwa sababu wewe tayari umeshakaa kwenye biashara, basi ni rahisi wewe kupata wateja wa aina tofauti na wewe ukapata channel tofauti au channel tofauti ambazo zitakuingizia wewe kipato kwa kupitia watu wengine. Lakini kama yule mtu mwingine, yani mfanyabiashara mwingine hahitaji mahusiano na wewe, ni vigumu wewe kumpa ule mteja, kwa sababu huwezi ukawa umekamilika kwenye kila kitu. Useme kwamba wewe unaweza ukapata wateja wote wa simu Tanzania, hapana, kwa sababu wauzaji wa simu ni wengi, wauzaji wa smartwatch ni wengi. Yaani kila utakachokifanya wewe ujue kuna watu wengine wanakifanya. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukitengeneza mahusiano na watu tofauti, ili kwa sababu umeshakuwa katikati ya watu, uko kwenye kuconnect na watu, ili uweze kuendelea kutatua matatizo ya watu wote wanaokuzunguka wewe, basi inahitaji uwe na mahusiano mazuri na watu wengine. Ya, kwa kama mfanya biashara, jichanganye na watu wengine, ingia kwenye majukwaa ili ufahamiane na watu, kubali mialiko, Ni muhimu sana kuwa na connection za watu wengi tofauti tofauti ili wewe kufanikiwa kwako kuwe kwa haraka. Haya, nimeweza kuongelea mambo 8 ambayo ni ya muhimu sana kama mjasiriamali ili wewe kujitambua kama mjasiriamali, ambao nimesema kwamba unatakiwa upate, cha kwanza unatakiwa upende unachokifanya, cha pili inabidi ufanye kazi kwa bidii. Namba 3, inabidi kuwa mtu wa kutatua matatizo ya watu wengine. Namba 4, nijifunze kutoka kwa watu wengine, yani watu ambao wamefanikiwa. Namba 5 ni ufahamu kwa usahihi zaidi mteja wako ni nani. Ni lazima umfahamu mteja wako ni nani. Namba 6, uajiri watu ambao ni sahihi, ambao wataweza kusaidia wewe kufikia mafanikio yako, kufikia ndoto zako. Kwa hiyo lazima uzungukwe na watu ambao ni sahihi. Namba 7, lazima ujue usikilize matatizo ya wateja, changamoto zao na ni namna gani ya kurahisisha huduma yao. Wao wanasuggest nini, maoni yao ni muhimu sana ili kusaidia biashara yako iende mbele. Namba 8 ni kutengeneza mahusiano mazuri kati yako na watu wengine, wafanya biashara wengine ambao tofauti na kile kitu ambacho unakifanya. Haya mambo 8 ukiyazingatia kwenye biashara yako, ninakuhakikishia utakuwa mjasiriamali bora ambaye utafikia mbele mbele, utaweza kufanikia, kufikisha, kutimiza mafanikio yako kwa njia ya urahisi. Ningependa kukaribisha sana kwenye hii chaneli yangu. Naomba kama umeweza kutumia muda wako kuanzia mwanzo mpaka sasa, ninaomba usiondoke bila kusubscribe here, comment hapo ni nini cha kufanya. Kama nilivyosema kwamba hii ni video yangu ya kwanza kabisa kwenye hii channel, na ahidi nitakuwa nikitengeneza video kila wiki hapa mkiniona. Kwa hiyo naombeni mtoe comment zenu, ni nini cha kubadilisha, ni nini niongeze, kwa kuwa ninaanza. Kwa hiyo nahitaji nijifunze zaidi, natamani nitengeneze content ambazo zitawasaidia watu wengi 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 kwa free. Na pia ningependa kufahamu kwamba mnataka niongelee nini kingine zaidi. Basi kama una swali lolote unahitaji ni mada ambayo niongelee, kwa nitaongelea kwa jinsi ya experience yangu ambayo nimefanya. Kama nilivyosema mwanzoni, mimi ni mjasiriamali ambaye nafanya biashara zangu kwa njia ya mtandao. Basi na ninaagiza bidhaa kutoka China. Kwa kama unahitaji nayo kuagiza bidhaa, unaweza ukanitumia tu ujumbe kwa kupitia Instagram yangu Haika Dismas underscore, na ukanieleza kwamba unahitaji kuagiza bidhaa, nami nitakusimamia ni namna gani unaweza kupata bidhaa yako kutoka Alibaba, ni namna gani unaweza kuanzisha biashara yako kwa njia ya mtandao. Vyote hivyo unaweza ukafollow kupitia kwa njia rahisi zaidi kupitia programu yetu ya Business Eagle Startup, ukaifollow Startup. Yes, ukaifollow na ukapata kujifunza mambo mengi zaidi. Karibuni sana kwenye hii channel yangu, na niwashukuru kwa kutumia muda wako wote mpaka sasa kuweza.